Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ya maji. Lakini kwa kuanza napenda nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anafanya katika taifa letu katika kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata maji ya uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Aweso anafanya kazi kubwa sana. Sisi kama wabunge tutaongea masuala mengi humu bungeni, lakini yote ni katika kushauri. Haiondoi ukweli kwamba Wizara ya Maji iko vizuri na inafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, sote tunafahamu kwamba kwa miaka mingi tangia nchi yetu ipate uhuru, miradi mingi sana ya maji imeshapelekwa kwenye maeneo yetu. Lakini kama haitoshi, ni fedha nyingi sana ambazo zimepelekwa kwenye miradi ya maji, na miongoni mwa wizara ambazo zimeshapelekewa fedha nyingi ni wizara hii ya maji. Lakini bado kilio ni kikubwa sana. Unapokuja swala la maji, kilio ni kikubwa sana huko kwa watu wetu. Na hii Mheshimiwa Spika, inasikitisha zaidi kwa sababu vilio hivi vinatoka kwenye maeneo yale yale ambayo tayari serikali imeshapeleka miradi mikubwa ya maji. Lakini ukiangalia chanzo cha haya yote ni kwa sababu hakuna usimamizi wa kutosha kule chini kwenye mikoa yetu, kule chini kwenye wilaya, kule chini kwenye kata zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019 bunge lako tukufu lilifanya marekebisho kwenye sheria ya maji. Na mojawapo ya kipengele ambacho kilikuwa ni muhimu sana kwenye hiyo sheria ni kuzipa mamlaka zile jumuiya za maji ziweze kuajiri, lakini vile vile kufukuza wataalamu wa maji endapo watakuwa hawajafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni jema, lakini ni lazima kwamba serikali iweze kutia mkono wake. Serikali pamoja na kwamba na dhamira kubwa na nzuri ambayo inayo, lakini watambue kwamba bado ina kazi ya kufanya ili kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu kwamba sera ya maji ya mwaka 2002 imesema wazi kwamba jukumu la maji si la serikali peke yake. Wananchi wana jukumu kubwa la kuchangia huduma za maji. Lakini vile vile hizo fedha ambazo zinapatikana kwenye hiyo miradi ya maji lazima ziende kwenye uendeshaji, kwenye upanuzi, lakini vile vile ziende kwenye ukarabati wa miradi ya maji. Kwa tafsiri hiyo, ili sasa sheria pamoja na sera ziweze kufanya kazi, hatupaswi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuachia jumuiya za maji peke yake ndio ziajiri wataalamu wa maji. Na nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu tumeshuhudia maeneo mengi ambako kuna jumuiya za maji. Wataalamu wengi ambao wanaajiriwa kwenye hayo maeneo ni wale ambao wengi wao hawana uzoefu wa kutosha, lakini wengi wao hawana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo unakuta kwamba miradi ile pamoja na kwamba serikali imeweka pesa nyingi, lakini ile miradi inakuwa haina sustainability. Ndani ya muda mfupi tunaona miradi imekufa. Lakini vile vile ile dhana kamili ya kuweka sera ya maji ili basi wananchi waweze kuona matunda ya fedha zao ambazo wanachangia kwenye miradi, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuwa haipo. Lakini vile vile sote tunafahamu kwamba ili miradi ya maji iweze kuleta tija ni lazima kuwepo na usimamizi mzuri wa miradi ya maji. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana hapa bungeni, lakini kama hakuna usimamizi mzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo kutokana na hayo nitaka niweze kushauri masuala machache, na kwa sababu najua Mheshimiwa Waziri wa Maji ni kijana ambaye ni msikivu, naamini atafanyia kazi ushauri wa wabunge. Ushauri wangu wa kwanza ni vyema sasa serikali ikachukua hili swala la hizi jumuiya kuweza kuajiri maji liwe ni swala la serikali, kwa maana ya kwamba serikali iwatafute hawa ambao ni wataalamu, iwaajiri, lakini vile vile iwalipe, kwa sababu jumuiya nyingi zimeshashindwa kuwalipa na inapelekea miradi inakuwa inasuasua. Lakini jambo zuri ni kwamba wizara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inayo chuo cha maji, na kile chuo kimekuwa kinazalisha wataalamu karibia kila mwaka, na wale wataalamu wako tu mtaani hawana kazi. Kwa nini sasa wizara isifikirie kwamba waajiri hawa wataalamu angalau kwenye kila kata?
Ili basi kila kata kuwe na usimamizi mzuri wa miradi ya maji. Na kama ambavyo rais wetu wa awamu ya sita alizungumza alipokuja hapa bungeni, alisema kwamba serikali yake imejipanga kuweka usimamizi mkubwa wa fedha za serikali ambazo zinatoka serikalini kwenda kule chini kwenye miradi. Lakini swali la msingi la kujiuliza kwamba hizo fedha zinapoenda kule chini, je, ni nani ambaye ni mtumishi wa serikali anayewajibika moja kwa moja? Kwa sababu hawa ambao walikuwa wanaajiriwa na hizi jumuiya, Mheshimiwa Naibu Spika, hawawajibiki kwa mtu yoyote, hawawajibiki kwa serikali. Na kuna baadhi ya maeneo tumeshuhudia kabisa kwamba wamekusanya pesa na wakakimbia nazo kwa sababu hakuna sehemu wanakowajibika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mimi nitaka niombe, pamoja na kwamba serikali italifanyia kazi hili swala, lakini kuna ulazima mkubwa sana wa serikali watakapoajiri hawa wataalamu kila kata, waangalie sasa namna gani ambavyo watatekeleza ile sera ambayo tunasema kwamba ni muhimu hawa wataalamu waweze kupatiwa mafunzo. Wapatiwe mafunzo namna gani ya kuweza kusimamia miradi ya maji, kwa sababu good governance ndio kitu pekee ambacho kinatakiwa ili miradi ya maji iweze kuleta tija. Kwa hiyo mafunzo ni swala ambalo ni la msingi sana. Lakini lingine tunatambua kwamba wanahitaji pia kuweza kupata uzoefu.
Mheshimiwa, naambiwa hapa kengele imegonga ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba dakika moja niweze kumalizia. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia katika mkoa wetu wa Songwe nilikuwa naomba sana serikali iweze kutusaidia. Mkoa ule ni mpya, lakini mpaka sasa hivi hatuna mradi wa kimkakati ambao tayari umeshafanyika katika mkoa wa Songwe, na tunao mradi ambao unaweza kuhudumia miji ya Tunduma ikahudumia mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo kwa kutoa maji Ileje. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumuomba sana Mheshimiwa Waziri, naomba swala hili uweze kuliangalia vizuri na mkoa wetu wa Songwe uweze kuwa na mradi mmoja wa kimkakati kuliko kuwa na miradi mingi ambayo haina tija. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.